Sasa madhabahu ina vitu vitatu ambavyo nataka uvikumbuke. Don't forget these things. Madhabahu yoyote ile, iwe ya Mungu au ya shetani, ina vitu vitatu ambavyo unapaswa kuvikumbuka au ukivijua. Na ukivijua hivyo vitu vitatu, kaa navyo au fanya navyo kazi vizuri sana. Okay? Cha kwanza, madhabahu yoyote ile ina eneo maalum inalosimamia au kifaa maalum kinachoiwakilisha. It has a specific place au a specific object. Kwa wanaoabudu miungu, unaweza ukakutana na kigoda kama hichi, wakakwambia hicho kidude kaa nacho kwa umakini. Baba akitoka atamwambia mwanae hicho kidude kilinde. Baba anamwambia mwanae hicho kidude watoto wasichezee. A specific object. Wengine ni mifimbo tu, wengine ni kikoti tu. Unaona koti limechakachaka lakini halitupwi eti. Mnapeana, mnapeana. Is an object. Ile object ndio madhabahu yenyewe, au a specific place, kwamba watu wote watatoka waliko waende mahali pale kwenye eneo lile, ndio kiwakilisha madhabahu. Ndio maana nasikitikia washirika wasiotaka kwenda kanisani. Sasa ukikutana na Mkristo ambaye moyo wake umeanza kushambuliwa na adui shetani, utakaa nyumbani hata mwaka mzima huendi kanisani, and you think you okay. Shetani anakutafuta, anakupaka mlenda akumeze kiurahisi, kwa sababu ulikosana na mtu. Unakaa nyumbani wiki 2, 3, 4, 3, mwezi, yani uko tu nyumbani. Sasa mimi naangalia tu TV. Shetani anakuwinda, anakuita, anakwambia njoo, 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 njoo kwangu, njoo, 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 njoo. Koma wewe.
Jo, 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 jo.
Unawahi. Shetani anakuwinda, usikubali shetani akutenge na mahali pa madhabahu.
Yes.
Nisaidie kumwambia jirani yako, pambana shetani asikutenge na mahali pa madhabahu.
Pambana shetani asikutenge na mahali pa madhabahu.
Gombana na wote, lakini mahali pa madhabahu go. Nenda hata kiwizi wizi, uende ushike madhabahu, useme Mungu wa madhabahu yangu usiniache.
Oh, yes.
Mimi wale nawaambia ukweli, nilikuta Arusha ilikuwepo, na hata nikitoka nikahamishiwa sehemu itakuwepo. Nisikuye sababu ya kumwacha Mwokozi, nisikuye sababu ya kuacha kanisa, nisikuye sababu ya kumwacha Yesu.
Hey. Oh, yes. Oh, yes.
Endelea na safari ya wokovu, madhabahu ikuwepo.
Yeah.
Let me not be the reason.
Yeah.
Mimi naweza nikakufokea nikakuwakia. Let me not be the reason for you to quit on God. Go back to the place of your altar. Mungu alimwambia Yakobo Mwanzo 35, go back to Bethel, a specific place. Akamwambia go back there. Nipe mstari katika Mwanzo 35. Mwanzo 35, 1 mpaka 3. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipokimbia Esau ndugu yako. Mungu anamrudisha in a specific place. Kwa nini amrudishe pale? Si Mungu yuko kila mahali? Ndiyo, yuko kila mahali, lakini tukiongelea madhabahu, it is a specific place. Na madhabahu ya eneo ina kazi kuu mbili. Cha kwanza, inatunza kumbukumbu yako. Ndio maana madhabahu tulikotoka zako zina record. Zina record. Hata uje town ujibadilishe jina, ujiite jina la kizungu, madhabahu ya kwenu ina kumbukumbu yako. So madhabahu ya eneo ina kumbukumbu, inatunza kumbukumbu za mtu. Madhabahu ya eneo inamiliki mtu. It possesses you. Wewe ni mali yake. Kwa hiyo ukija ukasema this is my altar, unajua wewe ni mali ya madhabahu hii. You are possessed. Unamilikiwa na madhabahu. Cha pili, cha kwanza nimesema madhabahu ina eneo.
Specific place. Cha pili, a god or a spirit. Madhabahu yoyote ina Mungu au ina roho. Nasema Mungu kwa sababu kwa Kiswahili au kwa maneno siwezi kusema M ndogo au mkubwa hivyo. No. Lakini madhabahu yoyote ina Mungu au ina roho. It has a god or a spirit. Ukisikia tunasema Mungu wa baba yangu Major, we are referring to the God of that altar. Au the spirit operating in that altar. Hazifanani. Mwanzo 31 mstari wa 11 kwa 13. Spirit. Kila madhabahu ina roho. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema mimi hapa. Move. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda kondoo wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli. Mungu anajitambulisha kwa ina, anamwambia I am the God of that altar. Usinichanganye na miungu iliyokutana baba yako Ibrahimu, usinichanganye na popote ulikoenda kwa Labani. Mimi ni Mungu wa madhabahu ile ya Betheli. Kama vile nikwambia, I am the God of ECG, I am the God of Major One.
Oh yes.
Mungu anajitambulisha kwake specifically. Mimi niwaambia nilipoingia ECG nilipata tabu. Na siogopi kusema story yangu, that is what I've been. Nilipata tabu kusema God of Major One. I was new. Huenda kama wewe. Huenda kama wewe. Nilikuwa nashindwa. Wanasema God of Major One, nasema, hey, taanza anzaje? Kule nilikotoka nilikuwa nimezoea Mungu au roho ya kule nilikotoka. But as time went by, as time went by, nilivyojitambua kwamba kumbe hii ndio madhabahu yangu, hapa ndio mahali pangu, hii ndio Mungu anakonionekania.
Aha.
This is where God ministers to me.
Aha. Aha.
Nikaanza na kila ninachoongea sitaona aibu kusema God of Major One, do something, and he has been doing it.
Oh yes. Ah.
Ukiwa kwenye maombi muite Mungu wa madhabahu yako.
Oh yes.
Mungu akamwambia Yakobo, mimi ni Mungu wa Betheli.
Aha.
Mwanzo 22 kuanzia mstari wa kwanza inaongea vitu vingi sana ambavyo mimi sitakusomea. Lakini kisa hicho Mungu anaongea na Abrahamu aende amchinjie mwanae ili ampime imani yake. Akaenda mlimani kwa lengo la kuchinja. Go down to verse 14, yani just run down. Mungu ameshamwambia aende achinje. When you go to verse 14, Biblia inasema hivi, ambapo wengi tumekuwa tukichemka tukifikiri ni jina la Mungu, kumbe sio. Biblia inasema Abrahamu akapaita mahali hapo Yehova. Sio Mungu akaitwa Yehova ile. Mahali pale ambapo Mungu alimuokoa asimchinje mwanae, Abrahamu akasema hapa ambapo Mungu amenitokea pataitwa Yehova Yire. Lakini umesikia Wakristo wewe ni Yehova Yire. Mungu haitwi Yehova Yire. Lakini mahali pale Abrahamu alisema pataitwa Yehova Yire. Kwa nini watu wamempa lile jina Mungu? Kwa sababu mahali pale akaitwa kwa jina la eneo lile, lakini si jina lake. Ni kama utakavyosema kwa Yakobo, Mungu Betheli, haumaanishi ndio jina lako, unamuita Mungu wa eneo lile aliyetenda. Kwa kile unaposema Yehova Yire, wewe ndio Mungu wangu. Mungu haitwi, mwambie jirani yako, Mungu haitwi Yehova Yire, ni jina la eneo.
Mungu aitwe Yehova. Ni jina la Yehova.
Na akaeleza vizuri akasema, akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Kwa Mungu akatwaa jina la eneo lile kwa sababu alichokitenda pale. Ukiona tunamuita Mungu wa Major One, Mungu amechukua jina la vitendo anavyovitenda kupitia Major One.
Oh yes.
As simple as that. Si kwamba ndio jina lake, lakini amevaa jina la vitendo vya nguvu anavyovitenda kupitia mtumishi yule. Mimi nakuombea kwa jina La Yesu.
Oh yes.
Mungu atoe jina lako wewe.
Yes.
Waseme Mungu wa Joyce, Mungu wa Ima, Mungu wa Warren, Mungu wa Grace, Mungu wa Rose, Mungu wa Angel, Mungu atwae jina lako.
Yes.
Ndivyo Mungu anavyojitambulisha. Tukija kwenye swala la madhabahu, watu wakimuona anavyovitenda wanashindwa kumpa jina, wanamuita kile walichokiona.
Yes.
Ndio maana wakasema huyo ni Yehova ile.
Yes.
Kwa sababu gani? Katika mlima ule ametokezea kondoo. Familia yako waseme huyo Mungu tunamjua kama Joseph, ni Mungu wa Joseph. Tulipokosa Joseph akaja akatusaidia, tulipokwama mahali Mungu akamleta akatufungulia njia. Na iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, I receive it in Jesus name.
I receive it in the name of Jesus.
So ile roho ya mahali pale inatwaa jina la eneo.
Aha.
Okay, umenielewa vizuri? Kwa hiyo nasema, mbona nasema God of Major, God of Major, ndicho ndio kile pale.
Yes.
Mungu kumuita Yehova ile. That is what is there. Ni eneo, sio jina la Mungu. Hujawahi kuomba ukimuita Mungu Yehova ile? Sasa kwa mkimuita. Kama sasa mwambie jirani yako umekuwa ukimuita Mungu Yehova ile kama na mimi ninavyomuita God of Major One. Mwambie na kuombea leo God of Major One akutembelee na kutendee.
Na kuombea God of Major One akutembelee na akutendee.
Sema amen.
Amen.
Mungu au roho ya eneo inafanya kazi zifuatazo.
Aha.
Ya kwanza, it monitors you. Ikiwa madhabahu ya shetani inakumonita kweli, it monitors you. Kama ni mwana ujue Mungu wa madhabahu hii, roho inayotumika katika madhabahu hii, you are monitored kila uendapo. Cha pili, it defends you. Roho ya madhabahu hile au Mungu wa madhabahu hile ana haki ya kisheria kukutetea, to defend you. Ana haki ya kisheria to bless you, lakini pia ana haki ya kisheria kukuadhibu. Vitu vinne: roho ya madhabahu inakumonitor, inakudefend, inakubless na inakupunish. Sasa wewe ni chaguo, unavyokaa nayo ndicho kinachoamua unapata nini katika vile vyote. Mungu wa madhabahu yakulinde kwa jina la Yesu. Mungu wa madhabahu yakufuatilie, akutetee kwa jina la Yesu.
I receive.
Mungu wa madhabahu yakuwekee baraka kila uendako kwa jina la Yesu.
I receive.
Sema kwa nguvu, I receive.
I receive.
Na cha tatu cha mwisho, a man of God au a priest. Ukisikia mtu yote anaitwa man of God, anaitwa a man of the God of the altar he serves. Tunaelewana?
Oh yes.
Anaitwa a man of God au a woman of God, wakimaanisha wewe ni mtu wa Mungu yule, wewe ni mtendakazi, ni mmilikiwa wa Mungu au wa roho ile inayofanya kazi katika madhabahu ile. Usipomuita man of God is a priest of that altar. Yoeli 2:17, Joel 2:17. Na wakiwa wananitafutia mstari, a man of God ana kazi kuu tatu anazozifanya kwako. Pale nyuma nilikwambia madhabahu inaweza ikakuadhibu. Ningekupa mstari, ningekupa Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 28 mpaka 34. Okay, utausoma kwa wakati wako. First Kings chapter 2 verse 28 to 34. So a man of God, Yoeli 2:17, Biblia inasema hao makuhani wahudumu wa Bwana na waliye kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachilie watu wako e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwa nini waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hiyo ni kazi ya man of God. Sawa sawa. So a man of God, cha kwanza alichonacho, ana haki ya kusimama kati yako na Mungu. Anasimama kati yako na Mungu. Nimekwambia kule madhabahu ina kazi inayofanya, it keeps your record, inakumiliki. Kakwambia Mungu au roho ya madhabahu monitors, defends, blesses and punishes. Lakini a man of God Sheria ya kusimama kati yako na Mungu, amwambie Mungu stop. Ndio maana wanaenda kwa waganga na waovu, yule mpiga ramli ana uwezo wa kuinyamazisha miungu ambaye ingekutandika, akaisemesha stop, na miungu ikamsikia. Lakini wewe umefanya vyote and it has not happened. Ukaomba ukafunga and it has not happened. When a man of God shows up, anayo haki ya kusimama kati yako na Mungu kwenye madhabahu yako kusema Mungu stop, Mungu acha hasira zako, na Mungu akasikiliza. Ndio mstari ule unasema hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na wasemeje? Waachilie watu wako e Bwana. So anaongea kwa niaba ya wale watu. Fine, walipaswa kupata adhabu. Anasema Mungu waachilie. Leave them. I'm going to do that today. Nimuite Mungu wa madhabahu hii, mwambie Mungu waachilie waende katika baraka zao, waachilie waingie mipenyo yao, waachilie wapate hiyo kazi, waachilie waone mema, waachilie wafanikiwe watu wako, waachilie wasonge mbele, waachilie wainuliwe sana, waachilie waongezeke hao, waachilie watu wako kwa jina la Yesu. Is the work of a man of God.
Uh-huh.
Na hapa napo pana shida, Wakristo waelewe. Hakuna mtu anayemtukana mganga, hakuna. Hapo akasema ukakutana na kibao kwenye nguzo ya TANESCO, una kanisa zako unatoka Sombetini unaenda zako Soko Mjinga, ukakutana na tangazo la mganga, umewahi kulichana? Umewahi kulichana? Huwezi kuchana lile tangazo la mganga. Wale watu wanaelewa, wanawaogopa, kama sema hey, Wakristo wamuogopi Mungu. Mkristo anaenda anachana tangazo la kanisa lingine, anaenda anachana tangazo la kanisa lingine chwa. Na unasema Mungu wa madhabahu yake asimama na wewe. Kwa nini magonjwa asikae kwenye nyumba yako? Why umechana kinachohusu madhabahu? Mtu ambaye angesimama nyosha mkono aseme Mungu achilia, Mungu anasema a leave him or her, acha nimshughulikie. Biblia inasema wana wa Israeli walifanya uovu wao. Musa akaja akakuta kweli wametengeneza ndama, wanastahili adhabu ya Mungu, wamemkosea Mungu direct. Musa akasimama akamwambia Mungu, usipowasamehe hao nifute kwenye kumbukumbu zako. Mimi mtumishi nifute usipowaachilia. Na Biblia inasema Musa, a man of God, aliposema maneno yale, Mungu asema okay, nitawasamehe lakini nitawasubiria jangwani. Hapo umewaombea rehema, sitapiga, lakini jangwani tutakutana. The Bible says kwa wingi wote wa watu waliotoka Misri hakuna hata mmoja aliyefika nchi ya ahadi isipokuwa wawili tu. Wote adhabu iliwapata jangwani. Muwe makini mnapokorofishana na madhabahu. Madhabahu ni mali ya Mungu. Unaposimama kumtukana prophet, yes, ni kama wewe ni kijana sawa, umemzoea sana, but is a man of God. Akisimama akainua mkono wake, wote huku tunatetewa kwa sauti yake tu. Ulimwengu wa roho unaisikia na uiheshimu sana. Ukisikia wanaokaa kumjadili, run away, run away. Wote walifia jangwani. Safari ya wiki, siku 10, siku 7, wakazunguka miaka 40. Wanaenda huku kunafunga, wanaenda huku kunafunga, wanaenda huku kunafunga, wanaenda huku kunafunga, wanaenda huku. Safari ya siku 7 waliipiga miaka 40, just going round and round, na hawaoni kwamba hapa ndiko tulikokuwa. Wanazunguka tu, wanahama kanisa. Acha nitoe mfano na wewe, akahamia huku, kahamia, is just going round and round mpaka kizazi chote kilipoisha. Pamoja na stress zao, Mungu aliwaruhusu wazae, kikaingia kizazi kipya ambacho hakikukosana na madhabahu. Wawili tu, Yoshua na Caleb. Wazee watu wazima Vijana wakiwaona wanaenda, wanaona men of experience, men who have kept themselves well, men who have served God faithfully. Yaani sasa sababu amepata ukubwa, amepata, hata akija hataki kuongea na sisi, aongee na wewe nini? Eh? Aongee na wewe nini? Mruhusu aongee na Mungu kuhusu mambo yako.
Yes.
Mruhusu amiti. Nimekuonyesha kazi ya kuhani kwenye madhabahu, sio kupiga stori na wewe, ni kusimama kati yako na Mungu, aseme Mungu, achilia, una hasira juu yake, mruhusu mwaka huu usipite. Hebrania 5 mstari wa kwanza. Lingine ambayo ni kazi ya kuhani wa madhabahu, kuhani ana haki ya kukusanya sadaka zako kuzipeleka kwa Mungu. Hebrews chapter 5 verse 1. Ni kazi yake. Unapoongelea madhabahu ukitaka ikusaidie, ni vitu muhimu unavyopaswa kuvijua na uende navyo sawa sawa. Otherwise utakuwa unapiga vita vya kiroho haupati mpenyo. Unajiuliza what is wrong, unakosea kanuni za madhabahu. Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza. Na kila kuhani mkuu alitwaliwa katika wanadamu. He was like you, kama wewe kabisa, ametwaliwa kati ya wanadamu. Yaani the spirit kwamba ametoka kati yao, kahamishwa kwa vilivyo vitakatifu. Ni Mungu aliyemtwaa katika wanadamu wote. Kuna baadhi yenu Mungu alishawachagua muwe makuhani katika familia zenu, na una mzigo mzito, wewe ndio unaombea ndugu, unaombea yule, unaombea. Ukiona namna hiyo, ujue wewe umechukuliwa kuwa kuhani ndani ya familia ile. Kila unapokutana na tatizo ni wewe, wewe ndio mama maombi. Lakini pia katika Agano Jipya Yesu alifanya vyote, na Yesu alikuwa hana madhabahu. Madhabahu ya Yesu ilifanyika Kalvari, juu ya msalaba, akaitoa dhabihu ya mwili na damu yake. Lakini kabla ya pale wote makuhani alipowakuta, Luka sura ya 5 mstari wa 12 na 14. Pamoja na kuwa ni mwana wa Mungu, aliwakuta akajua hawa wanao madhabahu. Katika miujiza yote Biblia inasema ikawa alipokuwa katikati mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa matatizo, ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamuomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Verse 13 Biblia inasema, naye akaunyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake kamuondoka. Yesu amemwombea mtu na amepona, amefunguliwa, ametakasika. The next verse Biblia inasema akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe sadaka kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe ushuhuda kwao. Yesu kwa sababu ana madhabahu alimwambia lazima uende mahali pa madhabahu, nenda pale, sawa ni makuhani wako hekaluni, mimi kama wao, but go to the altar na sadaka yako iweke iwe ushuhuda. Mnisikilize watu wa Mungu, ushuhuda sio wewe kusimama yeah! Kwaya mnipe kapabi hapo, amenitendea, amenitendea katika jina lake Bwana. Jamani wa mama, mnisindikize na kitenge. Wakashangilia wote kule. Ukimaliza, Mungu huyo wameja ngapi? Oh, amenitendea. Mungu awabariki sana. Amen. Biblia inasema sadaka yako iwe ushuhuda, sio maneno yako. Palipo na madhabahu, kinachoshuhudia sio stori zako na maneno yako.
Yesu akamwambia uende kwa kuhani mahali pa madhabahu na sadaka yako iwe ushuhuda kwao. Kitakachotuonyesha Mungu wa madhabahu yale kutendea ni sadaka yako unaiweka madhabahu, unasema mnavyoniona nilikuwa naumwa, sasa nimepona. Hela iliyokuwa inaishiwa kwa madawa hospitali, Mungu amenitendea, naweka sadaka yangu yao.
Teach us I, Apostle. Teach us I. Ah. Yes. Yes, I receive it.
Do something new in my life.
Yes.
Something new in my life.
Yes, Lord.
Do something new in my life.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Oh,
Yes, Lord.
do something new.
Yes, Lord.
Something new.
Yes, Lord.
Do something new in my life.
Neno la Mungu la kila siku kwa ustawi wako. Shalom.